أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bado tuko katika mada ambayo kwamba tunazungumzia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam maa shabab au wanaitwa mustakbali umma. Leo tutaingia katika kipengele cha kuwa kijana ambaye kwamba tunamtarajia ni lazima awe na taghyirat, awe na mabadiliko, ni lazima awe na islah baina nnas. Kijana huyu ni lazima awe na mapinduzi ambayo kwamba yanakuwa katika mustakbali wake kama vile ambavyo kwamba alivyofunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kila siku mwanadamu anapoishi ni lazima asome kupitia yale ambayo kwamba anaanguka, na vile vile ni lazima abadilike kupitia makosa ambayo kwamba anayoyatenda. Na mabadiliko yale huwa imma an yakuna min tariqatin hasana, imma yawe katika njia mzuri, au mabadiliko yale yawe katika tariqatun ghairu hasana, tarika potofu. Ndio utampata mwanadamu hasatan akiwa shabab, anaweza kuwa alikuwa na tabia mzuri wakati wa miaka iliyopita, lakini kwa miaka ambayo kwamba tuko nayo ni kijana ambaye kwamba amebadilika na kuwa tabia mbaya. Sasa akijua alipotoka kwa tabia zake zilizokuwa ni mzuri, ndio atajua wapi anaelekea. Lakini akijikumbuka kuwa yuko katika tariqatun ghairu hasana, kwa wakati huo uko katika njia potofu, hatoweza kuichukua njia ile potofu na kuiona ndio mustakbali wake utakuwa mzuri. Ndio wale Waswahili wanasema usipojua au usipokuwa na kumbukumbu ya ulipotoka, kila siku utapotea kwa unapokwenda. Sasa mwanadamu namna anavyoishi, namna anavyotembea, ni lazima atambue na awe na kumbukumbu ya maisha yalipotoka, ili iwe ni map na motivate yeye zaidi kumpelekea katika njia ambayo kwamba ni mzuri zaidi. Kama sote sahihi hapa tulipotoka, hatutaki turudi tulipo, bali tunataka kwenda mbele, kufanya maamuzi mengine, kufanya mageuzi mengine, kufanya taghyirati zingine, mabadiliko mengine, ili kupata kunawirisha maisha ambayo kwamba huyu kijana au barobaro anayoyataka katika mustakbali wake. Na watu wote, vijana wote, mashababu wote wa ulimwengu, hakuna shabab au kijana anayetarajia kuwa na mustakbali mbaya. Future yake yote anaipangilia kwa mazuri zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anambadilisha yule ambaye kwamba yuko tayari kubadilika.
Lakini hawezi kumbadilisha mtu ambaye kwamba hako tayari kubadilika. Ndio hii aya niliyoitanguliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi, akisema kila mwanadamu analo kundi la malaika ambalo kwamba kundi lile min baini yadayhi, liko katika mbele yake huyu mwanadamu bado, wa min khalfihi, na vile vile kundi la malaika vile vile lingine liko nyuma yake. Yanafanya nini makundi haya? Anasema yahfadhunahu min amrillah, yani haya makundi ya malaika huwa yanaweka hifadhi, yanamuongoza, lakini kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namna unavyotembea katika maisha yako, ukumbuke mbele yako na nyuma yako kuna makundi ya malaika. Wacha kumwangalia huyu Raqib na Atid ambayo kwamba kwa kulia na kushoto, hawa ni wawili, lakini Mwenyezi Mungu anasema mbali ya wawili kuna malaika muaqibat, amekuja kwa jamu, yani kuna makundi ambayo kwamba malaika hao wanaishi mbele ya mtu na vile vile yanakuwa nyuma ya mtu. Kitu ambacho kwamba ni cha muhimu, hawa malaika yahfadhunahu min amrillah, wanampatia ulinzi, unamlinda, lakini kutokamana na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hiyo amri ya Allah inakuja wapi? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Haiwezekaniki malaika hawa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mwanadamu hako tayari kujibadilisha nafsi yake, hawezi kubadilika, hawezi kulindwa maana yake. Ikiwa hauko tayari kujilinda, basi Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukulinda. La budda an tughayyiru nafsak, ni lazima uwe na mapinduzi, uwe na mabadiliko ya nafsi yako kwanza, kisha Allah subhanahu wa ta'ala ndio anabadilika. Hii ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na watu wote ambao kwamba wanataka kufaulu katika maisha yao ni balil insanu ala nafsihi basira. Ni lazima ukae kwanza ukalkulate maisha yako kwa nafsi yako. Hiyo ndio nafsi. La yughayyiru ma biqawm, hawezi kukutoa katika sehemu kukuweka sehemu nyingine, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka nafsi zao ziwe tayari kubadilika. Alafu kipande cha mwisho anasema wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu. Mwenyezi Mungu anasema, na Mwenyezi Mungu anapowatakia watu wema, huyu Mwenyezi Mungu anayewatakia watu adhabu ambazo kwamba wanakuwa nazo wao, kuzuia wale ambayo kwamba hawana nayo katika ulinzi wao, wama lahum min dunihi min wali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuweka ulinzi wote badala yake. Hakuna ambaye kwamba anaweza kukuprotect na kitu chochote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii aya inatufunza kuwa mwanadamu kama kijana, kuna vitu ambavyo kwamba ni lazima azichunge ili apate uzinduzi, apate mabadiliko, apate saada, happiness ya hapo ulimwenguni. Moja katika hiyo kitu al-iman. Ukikosa iman ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitumanina, kiutulivu, hauwezi kuleta mabadiliko ya aina yoyote. Ndio utapata ambao kwamba si katika sisi, si Waislamu, wa mara nyingine wanatufanyia ubinadamu mpaka unasema wako na imani hao watu, hata kama si Waislamu. Mara nyingine mtu utampata anakuhurumia kwa mambo mingi, ukitarajia kuwa ni imani ambayo kwamba ako nayo. Ndio ukiangalia katika aya ya Suratul Kahf, kwa wale wale vijana wa ile pango ambao kwamba walikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoagiza katika mtihani ule, Innahum fityatun amanu. Shida yao kubwa wale watu, wale vijana walikuwa na ngao ya imani mpaka wakanadiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, innahum fityatun amanu imanan wa ihtisaban, yani walikuwa na imani tena walikuwa wanatarajia malipo kulingana na imani yao. Ndio pale wanasema al-imani yazidu bitaa wa yankusu bil ma'siyah. Imani ya mwanadamu inazidi wakati ukiendelea kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ukiona unamtii Allah subhanahu wa ta'ala, imani yako inapanda. Na ukitaka kuona imani inashuka ni kwa sababu umeingia katika mazingira ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, sirran wa dhahira, kisiri au kidhahiri. Sasa kipimo cha mwanadamu au kipimo cha barobaro ambaye kwamba anahitaji kufaulu, anahitaji kuleta mabadiliko ya maisha yake, ni lazima awe na imani sadiqa, imani ya kweli. Ndio utapata aya nyingi katika Qur'an zimezungumzia ya ayyuhalladhina amanu, ni chache sana zikisema ya ayyuhan nas. Zikisema ya ayyuhalladhina amanu, huwa si kwa Waislamu wote, ni kwa wale peke yao. Hii ni exception, istithna. Kama vile katika suratul Asri, wal asri innal insana lafi khusr, anasema Mwenyezi Mungu wanadamu wote wako katika hasara. Ukikoma hapo wewe kufa kwako ni bora. Lakini Mwenyezi Mungu anasema, angalia istithna inakuja, illa alladhina amanu, yani ambao kwamba hawako katika hasara ni wale waliovaa vazi la kumwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Watawasau bilhaqi watawasau bisabr, imanan. Sasa mwanadamu akiwa na imani huwa yeye amekuwa ni Muislamu wa kweli, wakati si kila Waislamu ni waumini. Hapa ndio inakuwa. Kwa hivyo kitu cha kwanza kama kijana, ukitaka mapinduzi, ukitaka mabadiliko ya maisha yako, ni lazima uwe tayari kuwa na imani msadiqa. Pili, alilmu walhikma. Iman ikiwa imevalishwa vazi ya hikma, ubuswara, pamoja na elimu ambayo kwamba ni ilmu manfaa ya kumpelekesha katika mapinduzi yale, katika mabadiliko yale, huwa ni rahisi sana kwa yule mwanadamu ambaye kwamba anataka kupata saada katika maisha yake. Ndio ukiangalia aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma, akimzungumzia Nabii Musa wakati alipokuwa Misri kabla hajapewa utume. Kijana barobaro alitengenezwa kwanza. Walamma balagha ashudda, alikuwa na nguvu kubwa, kwa sababu kijana anasema almu'min qawiyun khairun min mu'min dhaif. Kijana au mu'min ambaye kwamba kuna nguvu huwa anapendekeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ule mu'min ambaye kwamba hana nguvu. Kwa hivyo alikuwa ashudda, haitoshi, wastawa atainahu hukman. Istawa yani alienda kukomazwa kwa lugha, yani alipatiwa kuwa yeye ni kijana akakomazwa kisawasawa, akamezeshwa vitu vinaitwa hukman wa ilma, hikima na elimu. Nabii Musa, ukiangalia kisa cha Nabii Musa venye alivyokuwa, alikuwa katika utotoni mwake ni kijana mkomavu kabla kupewa. Hapa ndio utapata kuwa alilmu sultan, elimu ya mwanadamu huwa inakuwa ni kama mamlaka ambao kwamba man wajadahu swala wajahada bihi, yule ambaye kwamba huipata elimu hiyo huweza kusimama na kupigania nayo. Elimu ndio inakupatia kama njia, inakupatia kama usaidizi ambao kwamba utakuwa huwezi kuonewa kwa fikra na fitna ambazo kwamba zinasambaa katika ulimwengu huu. Lakini mwanadamu ukiishi ikiwa hauna elimu na hikma ya kutumika katika maisha yako, huenda ukajigundua kuwa wewe uko pazuri, kumbe uko pabaya. Hiyo ni pili. Tatu, alquwa. Kijana akitaka kuwa na mapinduzi ni lazima awe na kuwa nguvu ambazo kwamba zinakuwa ni quwwatu dakhilia, nguvu za kimaanawi, za kindani, za kimoyo, za kiroho, wa quwwatu dakhilia kharijia, na nguvu ambazo kwamba zinatokeana na nje. Ndio pale Mwenyezi Mungu katika aya yake, tizama huyu mwanadamu ambaye kwamba ameenda kupatiwa nguvu, kisha akarudishwa katika udhaifu, kisha vile vile mwisho akarudishwa katika udhaifu, ndo akawa mzee. Mwenyezi Mungu anaposema katika suratu Rum, Allahu alladhi khalaqakum min dha'f. Mwenyezi Mungu kwanza alipokuumba ulikuwa ni dhaifu, hauna nguvu, hauwezi kusimama, unabebwa, unalishwa, unavalishwa, unaogeshwa, huna nguvu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha baada kuwa hauna nguvu ukaja stage ya ubarobaro ukawa na nguvu. Hapa sasa unaweza kujisimamia kwa kitu chochote kile, hata vita unaweza kujisimamia. Thumma ja'ala min ba'di quwwa dha'fan wa shayba, baada ya kuwa na nguvu ya ubarobaro ukarudi tena ulipotoka katika udhaifu na uzee. Ndio Bwana Mtume anasema ightanib shababak kabla haramik, upatilize ubarobaro wako kabla hujawa mzee. Hii ikimaanisha kuwa mwanadamu ametoka katika udhaifu na atarudi akiwa katika udhaifu. Ndio hiyo inna lillah wa inna ilaihi rajiun, ulipotoka ndio utarudi, hakuna sehemu nyingine. Lakini katikati yake ni mwanadamu atakapokuwa yeye ako na nguvu, yeye ako na akili ambayo kwamba imesisimaa, imetumika, imesomeshwa, imekomazwa, ni vipi atakuwa ni mwenye kuitumia akili yake ile kupambana na vitu ambapo kwamba ni vya kimsingi. Nne, ambayo ni ya mwisho, athabatu wal imtihan. Kijana barobaro, ukumbuke katika safari yako ya maisha, ukitaka mageuzi, ukitaka kufanikiwa, ni lazima upambane na changamoto. Changamoto ndio kipimo cha imani yako, changamoto ndio kipimo cha elimu na hikma yako, changamoto ndio kipimo ya shajaa na kuwa ulizonazo, nguvu na ushujaa ulionao. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mulk alipoumba mauti na uhai, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu. Alipoumba umauti wa mwanadamu na uhai, si kwa ajili kingine jamani, liyabluwakum, ili atupatie mitihani. Lengo kubwa hapo ulimwenguni tumeletwa sisi kufaulu haya mitihani. Haya mitihani ndiyo desturi ya maisha ya mwanadamu. Ikiwa hutaki mtihani, ni uondoke katika ulimwengu huu tulionao. Sasa mwanadamu kama kijana atakuwa vipi ni mwenye kupambana na changamoto zinapomjia? Kwa sababu changamoto hizo zinakuja mara nyingine kwa nyuma na mbele yako, ubavu wa kulia na kushoto, kiasi ya kwamba hauwezi kugundua ni yupi ambaye kwamba atakuwa katika msaada wangu. Lakini akiwa na imani, akiwa na ilmu wal hikma, Akiwa na kuwa na shajaa, changamoto zile zote kwake zitakuwa ni rahisi, kwa sababu yeye mwenyewe alijaribu kubadilisha nafsi yake. Ndio sasa changamoto zimekuja, msaada wako mkubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ulijaribu kuweka imani yako ikawa thabiti, ukasoma ukawa na ilmu wal hikma, ukawa na quwwatu dakhilia wa kharijia. Leo umepatwa na mtihani, vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mbali na wewe? Hapa ndio unapata miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutoa katika sehemu ambayo kwamba umekazika, umefinyika, huoni mbele wala nyuma. Mtihani imekujia ya kifamilia, ya kimasomo, ya kimarafiki, ya kisaikolojia, kwa sababu imani yako iko vizuri, kwa sababu hikma na ilmu yako iko vizuri, kwa sababu nguvu zako za kinafsi na za kinje ziko vizuri. Kwa hivyo mitihani ambayo kwamba utayapata yatakuwa ni yenye kutatulika pasi na wewe kujua. Ndio Mwenyezi Mungu anasema ahasiba nnas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yaani Mwenyezi Mungu anatuuliza na atakijibu kuwa Mwenyezi Mungu katika aya zake akituuliza hamaanishi kuwa yeye anataka jawabu. Anasema, je, watu wanadhani wataachwa kwa kusema tu tumeamini? Yani watu waseme tumeamini, wahum la yuftanun, pasi na kupatiwa mitihani, pasi na kutahiniwa, pasi na kujaribiwa. Yani namwamini Mwenyezi Mungu, kipimo cha kutahiniwa kwa mwanadamu juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni imani ambayo kwamba uko nayo. Hiyo imani ndio itakupelekea wewe mwanadamu kufaulu katika maisha yako, kufaulu katika masiri ya hayati yako, kufaulu katika changamoto ambazo kwamba wewe unazozipata. Ukifikia hapa ukiwa na imani, ukiwa na hikma na ilmu, ukiwa na quwwatu dakhilia wa kharijia, mitihani ambayo kwamba uko nayo ndugu yangu yatakuwa ni yenye kusambaratika na kupata suluhu ya haraka. Hapa ndio utaenda kuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nikimalizia, kuwa yeye alipata misukosuko, alipata changamoto chungu mzima kwa watu wake, kwa watu wa nje, kwa marafiki, kwa maswahaba wake, lakini Bwana Mtume hakutingisika kwa sababu imani ilikuwa thabati, ilikuwa imesimama, ilikuwa ni yenye ambayo kwamba inavumilia, inakubali, kwa sababu ashabadilisha nafsi yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akambadilisha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Nas'alullah al'auna wa tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil.